Lazima uwe na kitu ya kuambia Mungu.
To give God. You have to have something to give God.
Lazima uwe na kitu ya kupea Mungu, na Mungu ataanza kukubariki, kukubariki katika ndoa yako, kubariki ndoa yako.
And God will start to bless your life, to bless your marriage, to bless your business. When you have something, God will bless you.
Ukiwa na kitu, Mungu atakubariki.
God will lift you. God will give you something that you want in your life.
Mungu atakupatia kitu yenye unataka katika maisha yako.
Somebody say
Mtu aseme amina.
amen.
Amen.
Lazima ukuwe na kitu.
You must have something.
Kwa ukiweka ukuwe na mpangilio ya kwamba hii pesa nimeweka 500 lakini nitaitoa niweke kwa biashara.
You must keep it having a protocol that I have kept this money. I will remove it. I will put it in a business.
Nikiweka kwa biashara itaongezeka.
And when I put it in a business, it will add up.
Wale watu waliweka pesa kwa mattress
Those people that have put money in a mattress, you are buying.
bado ni maskini na anapata interest ya 30 bob na inazaa tena.
And he gets interest. And it divides.
Kesho hiyo ingine anapata 1500.
And another tomorrow, he gets 1500.
Anasema sasa hii 500 nitakula, hii 1000 wacha niongeze stock.
And he says, this 500 I will eat it. And this 1,000 I will put in itself.
Akifika huko anachukua zingine, anakuja anaongeza kwa zingine, anaendelea kulipa 50-50, 50 50, 50 50, ya mwana 50 50, ya mwana 50 50.
And when he gets there, he takes another one. And he comes with it and adds another. And he continues hamsini hamsini, 50-50, 50-50, 50-50. For that kid, you 50.
Wewe ukipita unaona ni rahisi, unajachukua mbili.
And you are there. Yes, you took two. You take two. You will fail to get blessed.
Ni lazima uriski.
It is something lazima risk.
Maisha ni kuhatarisha,
In life, you must risk.
ni lazima kusema hiyo biashara nimeona watu wakifanya na wengine hawajafaulu, lakini mimi nitajaribu, niko na Bwana, nitaweka kibanda, nitafanya hiyo ya nguo, nitaweka hiyo saluna, nitauza hizo ndizi.
You must say, that business, I have seen people doing it. Others have not. But I will try. I have God. I will go to church. I will go to salon. I will sell those bananas.
Watu wakikuja kuambia ya kwamba pesa itachomeka,
And people come. That it was not, it will not be.
kumbuka Mungu atakuwezesha ufike pale.
Remember, you have God. God will enable you to reach somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa wale ambao wako pale
For those who are there
na unasikiza neno, tunapita tukimaliza hapa.
and you are listening to the word, we are saying this finishing.
Sasa Musa alipoweka kijiti chini
And Moses, when he put that stick, the Bible says, a snake came out of it and he ran.
Bible inasema nyoka ikatokezea, akakimbia. Nimepata kitu kingine hapa, sikuwa najua. Mimi najuanga tu ati vile aliambiwa angushe, ilitokezea nyoka, akasimama akaangalia. Wewe utaangalia?
I just knew that when he was told to drop the stick, he just stood there and looked at the snake.
Wewe utaangalia? Wewe utaangalia?
Will you look at the snake? Uh-uh.
Alikimbia.
He ran.
Mimi naomba muujiza ifanyike kwako mpaka ushangae umeibia mtu.
I am praying that the miracle to be done until you are surprised.
Naomba Mungu akufanyie muujiza mpaka mwenyewe kwanza ushangae, na wale watakuwa karibu na wewe washangae.
I pray that God may do a miracle until you are surprised. And those that will be near you, that miracle, it will start from somewhere, from somewhere.
Hiyo muujiza itaanza na mahali fulani, mahali fulani. Ile unaanza nayo ndio inapatiana msingi wa baraka.
That will get start with, that will give you whatever it is that God will bless you with.
Shararaba. Ukianza maisha yako sasa, mwingine alisema hivi ni mahali wanaanzia.
There is somewhere you start from.
Kuna lazima uanze na fimbo, lazima uanze na fimbo, lazima uanze na mattress, lazima uanze na stove, lazima uanze kukaa chini ndio ununue hiyo sofa, lazima uanze na biashara ndogo ndio upate ile kubwa, lazima uanze na nyumba ya room moja ndio uende kwa two bedroom, lazima uanze na hiyo mabati ndio uende ile ya mawe.
You must start with a stick. You must start with a stick. You must have start with a mattress. You must start with a stove. You must have so that you can buy that sofa. You must have something small so that you can have something big. You must have something so that you can move to another room. You must have something so that you can go to another place.
Kuna mahali watu wanaanzia.
You must have something.
Musa alipoangusha, nyoka ikatokea.
Yes, when he fell down, there was a snake.
Hiyo nyoka haiwezi ikamuuma, iwezi ikamuuma, iwezi ikamuuma, nyoka iwezi ikamuuma.
And that snake did not bite him. It did not bite him. It did not bite him. The snake cannot bite him.
Mungu akamwambia, shika mkia.
And God told him, just touch the tail.
Tutashika mkia leo, tutashika mkia leo, tutashika mkia leo.
Just touch the tail. We will touch the tail today. We will touch the tail today.
Tukishika mkia, ile kitu ulikuwa unafikiria itakudhuru, itakuwa baraka kwako.
When we touch the tail, that's something that you're thinking of. It will hurt you. It will be a blessing.
Hiyo kazi ulikuwa unaona inapatia stress, itakuwa baraka.
That job that was giving you stress, it will be a blessing.
Hiyo ndoa ulikuwa unafikiria inapatia stress, tunaishika mkia, tunaishika mkia.
That marriage that you're thinking, it was giving you stress. We are touching the tail. We are touching the tail.
Hiyo ndoa tunaishika mkia, tunaishika mkia.
That marriage, we are touching the tail. We are touching the
Wote.
It removed something that people hate.
Nasema tukuwe tumekaa hivi na nyoka aingie kwa hiyo mlango, nani atabakia huko?
When we are sitting in this manner, and there is a snake that comes from that door, who will remain here?
Nani atabakia?
Who will remain?
Hii dirisha utashangaa. Hata nyinyi mko hapa mtakuwa mwisho kupita.
Those people are there.
Nyoka.
A snake.
Nyoka.
A snake.
Na hii ni kijiti yangu.
And this is my stick.
Na kuna nyoka hapa.
And there is a snake.
Ah ah.
Uh-uh.
Wacha nitoroke.
Let me just run away.
Lakini Mungu akasema kuja, kuja, kuja.
And God told him, just come, just come.
Usikimbie, usikimbie.
Don't run, just come.
Shika, shika, shika mkia.
Just touch the tail.
Aliposhika mkia,
And when he touched the tail,
nyoka ikasapia, ikarudi kijiti.
a snake disappeared. It remained a stick. And he was told, with that stick, just walk with it.
Akaambiwa hiyo kijiti tembea nayo, nenda nayo kwa Farao, nenda nayo kwa Farao, itatoa miujiza.
Go with it to Pharaoh. Just go with it to Pharaoh. It will remove And today I'm saying, whatever it is that you're starting with, it is going to bring a blessing.
Leo natamka ya kwamba chochote unaanza nacho kinaleta baraka. Chochote unaanza nacho kinakupatia vyote kwa maisha yako.
Whatever it is you have, it will remove a blessing. Everything in your life. Today, in the mighty name of Jesus, as we are finishing with those people on YouTube, God will bless you.
Tunapomaliza na wale watu wako YouTube, Mungu atakubariki. Mungu atakupatia favor.
God will bless you katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Chochote ambacho utafanya
Whatever it is that you will do, you must start with whatever you have.
lazima uanze na kile ambacho uko nacho. Biashara, watu wanaanza chini alafu wanainuka.
In the business, people start from low and then they grow.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Just clap for Jesus.
Makofi. Chapter number 4, number 2 to 5, Mungu ameongea na Musa. Wakati mwingine Mungu anaongea na wewe, anakuambia hiyo kitu uko nayo ndio inaweza kusaidia. Kuna watu wangapi wako kanisani na wanang'ang'ana na wako na kitu ambayo anaona hii kitu nikiachilia nianze hivi inaweza nisaidia, lakini amekatalia. The time unaachilia, Mungu anaanza pale starting. Nimesema hivi na nimerudia kusema hivi kwa sababu nimetaka nihubiri injili uangalie. Wakati nikianza hii ministry watu hawakuwa hivi. Angalia penye tuko. Hatukujua siku moja tutakuja huku. Hatukujua. Na wewe nipatie mwaka mmoja tu utaona. Umesikia sauti ya Mungu na umesema hili jambo lazima nianze, na ukianza Mungu anakuanga na wewe, anakupatia nguvu zingine ambazo si za kawaida, zinakuanga zinakusukuma mbele kufanya hilo jambo. Sikiza sasa nikwambie. Wewe ambao unafikiria kwamba kuna siku moja utaamka ukiwa tajiri, hiyo ni uongo. Amen. Tuseme amen. Unaotanga na unasema siku moja nikiamka nitakuwa tajiri, nitakuwa Runda. Hiyo ni uongo. Hakuna muujiza kama hiyo. Sijaona kwa Bible Mungu akifanya hivyo. Sijaona kama ni pamoja. Wewe uliona? Ati nilale niamuke nijipate niko kwa Runda kwa nyumba. Mimi ndio hiyo ni ndoto tu, hiyo ni ndoto tu. Sio ya nini? Huyo ndio mtu anaangaliwa kwa kazi ya Mungu ni mzuri sana. Aha. Watu wote ambao walifanikiwa kuna starting point. Watu wote ambao wako kwa ndoa kuna starting point. Watu wote ambao wako na biashara kuna starting point. Watu wote ambao wako kazi kuna starting point. Leo kuna mahali tunaanzia, kuna mahali unaanzia, kuna mahali unaanzia. Lazima uanzie mahali ndio uinuke juu. Hiyo ujinga, utoke kwa hiyo ujinga, uanze kufanya maendeleo. Hata mahali nakwambia story ndio ukuje karibu na imani. Kuna watu ukiwaona wamevaa koti, kuna mahali walianzia, kuna mahali walianzia hapakukuwa pazuri. Wakati unaanzia mahali, Mungu anakuinua. Jina la Yesu, mahali uko na mahali unaanzia inategemea nini ambayo umeanza nayo. Ile umeanza nayo itapatia nguvu zile ambazo zinakuja. Wale wanataka kuwa matajiri, lazima uanze na kitu, lazima ukuwe mtoaji, lazima ukuwe mtu ambaye si mtu wa kukaa lazy, lazima ufanye bidii, ufanye kazi. Hiyo pesa unalipanga kwa kazi ya umeti hiyo iko na uwezo wa kupatia utajiri, iko na uwezo. Amen. Kama ni biashara waandiki na pesa mingi, Uliza wale watu walifaulu, uliza kama huyu mwenye anafanya biashara, mtu atakwambia kwamba unajua, nikianza biashara nilikuwa na 2,000, saa hii niko na akaunti ya mamilioni. Alianza na 2,000, 2,000 imezaa mamilioni. Ukianza kitu uachilie wenye uko nayo, nikupatie ingine kwamba nimejua Mungu hawezi bariki mtu mwenye hana. Sikia, hii mimi naona kuna mahali unaenda kuanzia. Maisha yako iko na baraka. Mungu anasema ya kwamba wewe ni mbarikiwa, lakini ile kijiti ambayo umeshika inataka uachilie leo mahali hapa kwa jina la Yesu. Chochote ambacho umekatalia, nataka uachilie hiyo kitu. Hiyo ni muujiza. Ukishaachilia itazalisha muujiza. Baraka, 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 baraka za Ibrahimu, baraka za biashara, baraka za masomo. Amen. Aya, Wafalme wa Kwanza 17:10, 10:16. Soma kama nitapata hapo, namalizia hapo na ile ingine ya yule mwanamke mjane. Ati mtu anaitwa Elia. Sikiza nikwambie, Mungu hatakubariki kama hata wewe unaikutana kanisani na wewe hutaki kutoa. Neno litapita bure. Kwa sababu kusema Mungu anataka ubarikiwe, akanitoa hii. Bible inasema Elia ametoka pale, amefunga mvua inyeshi, njaa imeingia. Mimi sijui jamaa hakuwa anajifikiria yeye pia anataka kuishi. Amen. Huyu Elia ako na kasira kengine. Elia ako na kasira. Musa pia alisema hapo, pia mimi niko na hasira Musa. Elia ako na kasira kengine. Hata amekosewa akasema na mvua haitanyesha miaka 2 na nusu haita. Na kwa neno la, sikia, si hata kwa Mungu, anasema na kwa neno langu. Amen. Ujue hata mimi naweza kusema maneno yangu na itimie kwa maisha yako. Si lazima niweke Mungu ndani. Niseme haki, nasema in the mighty name of Jesus, kwa maneno yangu mimi mchungaji. Vile amenitendea hivyo niseme tu hivyo. Maisha yako yanaharibika. Elia kwa maneno yangu. Hapo sasa kusoma tena, nataka kusoma nyingine. Hiyo mwanamke anasema namna gani? Tunataka kumaliza.
Wafalme wa Kwanza 17:10 imeandikwa, basi Eliya akaondoka akaenda Sarefathi.
Yes. Inasemaje? Yes. Yes.
Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Eliya akamwita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe.
Akamwambia nini?
Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia.
Yes. Yes.
Huyo mwanamke akamwambia, nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo.
Sina mkate hata kidogo. Kwanza amekataa, amesema
Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa.
yaani nimebakisha kidogo sana kwa ile kitu ya kubeba unga.
Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe.
Yes. Soma tu. Soma tena.
Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea ndazi ndogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula.
Nini? Yes.
Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, asema hivi, unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha.
Yes. Starting point, starting point, starting point, starting point.
Amen.
Unga ambayo ilikuwa imebakia, nikisha kula, ukisha nipatia. Ndio naambia watu hapa hivi ya kwamba sacrifice ni kama starting point ya mtu. Haleluya. Hiyo kutoa hapa fedha ama ni sacrifice unatolea biashara ni starting point ya wewe kutengeneza maisha yako na maisha ya biashara na maisha ya ndoa. Ni starting point. Ingawaje inauma. Tao mbili, tao tatu nimetoa pale ama nne ama tano. Nimetoa pale, ni starting point. Sasa ni kitu sacrifice ambayo mtu anafanya, anapatiana, alafu inaanza hapo sasa inaleta vitu vingine. Bible inasema namna gani?
Mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponyesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi.
Eliya alikaa kwa hiyo nyumba ya huyo mama. Sikiza vizuri nikwambie. Starting point. Mama huyu, hiyo itakuwa vizuri sana kwako. Njaa iko Israeli na anaokota kuni, atengeneza mtoto wake, akona mtoto mmoja hana bwana. Sijui bwana alienda wapi. Sasa wakule wakufe ni ile ya mwisho. Chakula ile ya mwisho. Amen. So kuna watu wako hapa, wakati mwingine unaona ya kwamba hii unga imebaki, nikikula sijui nitapata epo ingine. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Unaona hii pesa nimebaki nayo ni 100 tu, hii 100 hata sina mbele na nyuma, na niko na hii 100, na hiyo 100 ndio najua leo nikikula sijui nyingine. Hapo Bible inasema kwamba huyu mama alikuwa hivyo, lakini mtumishi wa Mungu alipofika akaongea na yeye, ni Mungu alikuwa amemtuma. Alipoongea na yeye, Bible inasema ya kwamba mama alitii sauti ya Bwana, akatii sauti, akamwambia nipatie kwanza nikule. Akaachilia, akaachilia, akaachilia ile alikuwa nayo. Ni lazima uachilie ile ambayo uko nayo, ndio zingine zikuje. Ile kitu ambayo unafikiri itakusaidia haiwezi kusaidia kama utaachilia. Hizo kazi za kwenda kutengeneza nyumba ya Mungu, hiyo ndio starting point ya maisha yako, itaanza kuchange maisha yako. Na ile mtu mwenye anasema mimi siwezi kutoa sinanga, maisha yako inaendelea kukaa hivyo tu kufinyika. Lakini wakati unasema ya kwamba lazima ni change ndoa yangu, lazima ni change watoto wangu, you have to start somewhere. Kuna kitu unaanzaga nayo, kuna kitu unaangusha chini ndio ishikilie maisha yako. The time unaangusha, inakuja na generator ile ambayo unahitaji kwa maisha yako. Wakati umeachilia, inaleta zingine. Tajiri, kuna kitu itakupatia utajiri kwa maisha yako. Kuna watu naona hapa wako na nyota ya biashara lakini hawajatambua. Kuna watu wako na nyota ya biashara lakini wamelalia hiyo nyota, wamesema pesa yangu haitaenda, siwezi anza biashara. Leo nitakuombea ile ambayo ulikuwa unaogopa, uende ufanye hiyo biashara ulikuwa unatamani, uende ufanye hiyo biashara. Anza hapa uachilie, kianzishe something baraka kwa maisha yako. Wale watu ambao hawapendiki kutoa, ninasema ya kwamba huwezi ukabarikiwa. Yule mtu ambaye hapendi kusaidia mtu pale nje, hauwezi ukabarikiwa. Hata kama utatoa kanisani, lakini saidia mtu pale nje, baraka zitaongezeka. Patia mtu nguo pale nje, patia viatu mtu pale nje, patia mtu chakula pale nje. Hapo ndio starting point yako. Kuna mahali watu wanaanzia. Watu ukiona wametajirika, kuna mahali wanaanzia. Ukiona watu wamejenga nyumba, kuna mahali wanaanzia. Mahali pa kuanzia ni wapi? Ni mahali unaanzia, na ile kitu unaamini inaanzisha, inaleta baraka. Leo naomba kwa jina la Yesu, chochote unatamani kufanya kwa jina la Yesu, may God open the door of heaven. May God give you what you want in the name of Jesus. Chochote ambacho unahitaji kimekaa muda mrefu kijatokezea, lazima kukuwe na starting point. Ndoa iko na starting point.